Mikono tuachane nayo, tuishi tu.
Zainab, Wacha nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Wakati ambapo unataka kujenga nyumba, kuna kitu inaitwa msingi. Lazima uweke msingi dhabiti ili ile nyumba ipate nguvu. Hii msingi itakuja kushika ile nyumba ipate nguvu, isije ikayumbishwa na upepo ama isije ikaanguka baadaye. Ukweli au urongo?
Kweli.
Naam,
Sasa katika ndoa, kabla uoe, wajua sisi siku hizi tunasema kwamba mambo yamepitwa na wakati, jinsi unavyosema. Kumbuka Waswahili wanasema kwamba msahau mila ni mtumwa.
mtumwa.
Zainabu, sasa hivi ulikotoka, ulikozaliwa, nakwambia ukweli, hata wale mababu zako ambao wewe haukuwaona wa kitambo, wa karne karne, wa kitambo mno mno, sasa hivi nakwambia kwamba zile chembe chembe zao kama inaweza ikafukuliwa alafu ikuje ipimwe na yako, inapatikana kwamba Zainabu atoka katika hii familia, atoka katika hichi kizazi, hata kama ni kizazi cha nne iliyopita, hata kama ni ngapi iliyopita, itakuja kupatikana hivyo. Na kuna kitu walitamka ya kwamba mimi katika kizazi changu hichi na kile hisitendeke. Wewe utasema kwamba alishakufa, hii imeenda hivyo, na kwamba itakufuata, na ukienda kinyume nacho itakuramba. Sasa ile kitu ambacho inatakikana watu wafanye, kuna kuharibu vitu vingine walivyoweka. Utaharibu vipi? Ndio maana yake watu wanaambiwa ya kwamba mwegemee katika Mungu, na sio ile katika Mungu ya kwamba unaegemea katika Mungu kwenda kwamba mtanizika, nikifa serikali itanizika. Usiende kwa kanisa, usiende msikitini, ni kwa madhumuni ya kuzikwa. Wewe nenda kwa kanisa ya kwamba, maana kanisa pia ni kizazi kivyake. Ukienda katika kanisa pale, wale watakuwa na uwezo ya kubadilisha yale na kukataa zile. Kuna zingine watakataa na kuna zingine haiwezekani hata kanisa inakubaliana nao. Sasa hivi katika kila jamii utakuja kupata kwamba, utapata kwamba wanawake, wasichana wanasoma hadi vyuo vikuu, wana kazi nzuri, lakini hawaolewi.
Kwani ilikuwa tusome alafu tuende tukaolewe?
Taratibu taratibu, hakuna mtoto wa kike ambaye afurahi ndoa.
Eh.
Ndoa inaleta
Zainabu,
Huu utafiti wako umeufanya wapi? Huu utafiti wa kusema ati hakuna mwana mtoto wa kike ambaye afurahii ndoa.
ati tulisoma tuje tukuolewa.
Mimi nilisema nifanye kazi bana, niwe na pesa zangu
ndio manake inafika mahali sasa wewe na pasta uko hivi sako kwa bako, anakwambia leta hii, wewe huu mwaka ni yako, unaolewa, utaleta hadi mshahara yako yote, utaenda hadi kwa banku uchukue loan, manake sasa umeona kwamba mimi naolewa. Sasa unaifukuza mbio kwa mbio ya kwamba mimi lazima niolewe.
Kisa na maana.
Samahani, ndoa ina heshima. Mwanamke bila mwanaume hajakamilika.
Ah,
Walai nakwambia, mwanamume bila mwanamke hajakamilika.
mwanamme nadhani, mwanamke
Lazima hata mwanzo kwa mwanamke ni sana, ni sana.
Ni sana, ni kweli sana.
Lazima uitwe, maanake hata Biblia ikaja ikasema ya kwamba itafika wakati ambapo hata wanawake zaidi ya saba watataka tu kuitanwa.
Bado hatujafika huko na sioni kama tutafika.
Alikudanganya nani? Mama yangu.
Zainabu.